Soga yetu ya kwanza inadhaminiwa na Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi kutumia vitu vya asili. Wanatumia mazao ya nyuki, lakini wanatumia mafuta ya asili kabisa na pia matunda. Wana make sure kwamba ngozi yako inakuwa na muonekano mzuri wakati wote. Kama wewe una matatizo yote ya ngozi, tumia vipodozi vya Grace. Kuna sabuni za zoazoa, kuna lotion, kuna face wash, kuna za nywele, mafuta, kuna shampoo. Yani ni wewe tu unachagua kitu gani. Lakini wameleta dawa hizi za meno ambao ni zoazoa ya meno, kuna ya mtu mzima pamoja na ya mtoto. Unaona ziko tofauti, hata packaging yake iko tofauti. Mtoto yoyote hatakiwi kutumia dawa ya meno ambayo ina fluoride. Na Grace Products wamehakikisha kwamba wanatofautisha hiko kwa kutengeneza dawa ya meno kwa mtu mzima na dawa ya meno kwa mtoto. Lakini sisi tuna mazoea kwamba watu wote tunatumia dawa ya mswaki moja, familia nzima tunatumia dawa ya mswaki moja.
Mm, mm, mm,
Kumbe watoto hawataki kutumia dawa ya mswaki ambayo ina dawa ya meno ambayo ina fluoride. Kwa hiyo hiyo ni tip kwako, tunakupa kila siku hapa kwenye soga yetu ya kwanza. Lakini kama unataka bidhaa zingine zote za Grace Products, hawa wanapatikana kule Tabata Segerea, kituo cha basi. Utaona kuna jengo jipya pale, kuna bango kubwa kabisa limeandikwa Grace Product. Unaweza kuwapigia simu namba 0782805777 au 0758999993. Wako pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram na Facebook ni Grace Vipodozi, lakini YouTube ni Grace na Asili Yangu. Unaweza ukawatembelea YouTube ukapata maelezo mbalimbali kuhusiana na bidhaa zao nyingi wanazozitengeneza, na wanatumia vitu vya asili kabisa. Kwa hiyo ni safe kwa ngozi yako wewe ambaye utaamua kutumia, kwa mwanamke na mwanaume, haibagui. Right.
Nimesikia za wanawake hizo.
Hapana, kwa wote, kwa wote. Okay, tuko kwenye soga yetu ya kwanza, na kila siku kwenye soga ya kwanza tunaongea topic ambayo imetrend kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Sasa mtandao wa Fact huko Marekani, sawa, umetoa fact inasema hivi kwamba kwa sababu leo ni Alhamis, tunaongelea mambo mbalimbali ya mahusiano ya kimapenzi. Nasema inachukua miezi 17 na siku 26 kumsahau mpenzi wako aliyepita.
mm.
Miezi mingapi?
17, miezi 17 na siku 26 kumsahau mpenzi wako aliyepita. Sasa hii ni kama yani kama ni mwaka na nusu.
Na miezi kadhaa. Mm,
Sijui unanielewa?
Mwaka na nusu, mwaka mmoja na nusu.
mm,
Yes, ni kama almost mwaka mmoja na nusu kumsahau mpenzi wako aliyepita.
mm.
Unaona, kwa sababu mwaka mmoja na miezi 12, si ndio?
12.
Ndio.
Kwani almost mwaka mmoja na nusu inachukua kwa mtu kumsahau mpenzi wako.
Mm.
Huo ni mtandao wa Fact huko Marekani, kupitia ukurasa wake wa Twitter uliandika hiyo fact. Kwa nauliza, leo ni siku ya mahusiano hapa kwenye Dadas. Wewe inakuchukua muda gani kumsahau mpenzi aliyepita?
Ah, mwenzangu muda mrefu, na hasa inategemea huyo mpenzi wako Boke mmeishi katika mazingira gani, mliishi vipi, mambo gani mmekuwa mkifanyiana, umespendi muda wako kwa kiasi gani kwake, vitu gani umewekeza kwake kwa namna moja ama nyingine, mapenzi yako ulikuwa umemsabilia kwa kiasi gani. Basi ukichanganya yale mapicha picha, kila ukikaa ukiyavuta na kuja narudia naondoka, unajikuta yani mtu huelewi, yani una stress, una wivu, unaumia.
Humsahau yani.
Ukimuona kwenye picha unakasirika, unavimba, utafikiri nyoka kaona binadamu ataka kumtemea mate. Yani hatari. Mimi na mamangu mdogo ameachana na mumewe mwaka jana, mpaka sasa hivi tayari kashatimiza miezi 7. Yule nilokuonyesheni picha mpaka kajitia mahina alivyotoka weda ya divorce ile pale, lakini mpaka kesho kutwa ukikaa naye, yani nikienda kwake stori zake hizo hizo, yani yule mwanaume yule, nakwambia yule mwanaume yani inamuuma.
Ambaye alifanya sherehe ya divorce. Maskini bado anampenda. Bado anampenda.
Na akikaa yani anaongea yeye tu, anaongea, naambia mama mdogo, nampoza na mama mdogo, wewe huwezi jua kila likuepukalo una kheri nalo, pengine Mwenyezi Mungu kuna vitu alivyokuepushia. Miaka mingapi nimekaa naye, kazaa na watoto hawa watatu, mmoja akishamaliza chuo, mwingine ndio yuko chuo, mwingine yuko shule ya msingi. Kwa hiyo inamjia ile picha, na aliolewa mama mdogo, mama mdogo kaolewa mdogo, Yaani kaolewa kabinti binti fulani
Bado. Kwa hiyo
Na huyo huyo mwanaume
hivi, na huyo mwanaume Mpemba alimchukua mdogo mdogo, mamangu mdogo, kaenda naye Pemba, kaishi naye Pemba, maisha magumu kapitia kweli, mpaka kaja Zanzibar, maisha magumu mpaka imefikia hatua wamejenga, wameishi katika nyumba yao wenyewe ambayo
anahisi kwamba
maskini.
mwenyewe anadai nguvu kubwa iko kwake yeye mwanamke. Kwa hiyo yale ndio anafanya mtu nini uchelewe kumsahau yule mwanamke.
okay, so miezi 7. Wewe muda mrefu sana kwako Manne, unachukua muda mrefu.
I see.
Wewe muda mrefu sana.
Sana sana sana,
So unawasemelezea wengine tu.
Maya, inakuchukua muda gani?
Yaani kwa mimi inaweza ikachukua hata miaka 2, sio mmoja na nusu, lakini inategemea. Kama niliingia kwa miguu yote, nikaingia na viatu vyangu na wigi langu humo, hata miaka 2. Kwa sababu unaweza ukapata boyfriend mwingine, labda ukapata mpenzi mwingine asiwe na vile vitu vya yule. Yaani vitu vyake sio kama vya yule aliyokuacha. Kwa hiyo ukikumbuka sasa, yani hili nalo bora hata yule pale. Lakini kama niliingia mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, sikuelewi elewi. Ukiniacha au tukiachana leo, yani kesho tu ninakusahau. Yaani kesho tu sikukumbuki.
Na hao walikuwa wanaongelea mtu ambaye uko kwenye mahusiano, yani mko kwenye mahusiano ya kimapenzi, ile mapenzi yale, sio haya ya kupotezeana muda.
Ile mapenzi ya kuingia na kiatu na wigi, miaka hata 2 mimi inanichukua.
Yes.
yaani unaselelea kabisa.
Labda nipate mwanaume ambaye anaweza akakava ile nafasi ya yule ambaye ameondoka, lakini kama hatoweza, kiukweli nitamkumbuka daima milele, kiukweli, mpaka nipate yule mwingine ambaye atanifanya mimi nisimkumbuke yule.
Yes, kuna sehemu pia nilisoma walisema kwamba inachukua nusu ya muda ambao uliokuwa naye yule mtu kwenye mahusiano kumsahau. So kwa mfano, kama ulikuwa naye kwa miaka 2 itakuchukua mwaka mmoja, kama ulikuwa naye kwa miaka 5 itakuchukua miaka 2 na nusu.
Du,
Kuna psychiatrist mmoja alikuwa anasema hiyo kwamba inachukua kwamba nusu ya muda ambao mlikuwa kwenye mahusiano kumsahau mtu ambaye umekuwa naye.
Basi naikubali hiyo sentensi Boke.
Kama kweli mlikuwa kwenye mapenzi ya dhati na mlikuwa mnapendana, mlikuwa kwenye mahusiano ambayo yana maana, yani ambayo it had meaning, yes.
mlishibana, mlivana.
So yale tu ya kupotezeana muda. Kusema kweli kwa mimi yes, inachukua muda. Inachukua muda. Kama nilikupenda kweli, kwangu mimi itachukua muda. Lakini sijawahi kuvuka zaidi ya miezi 6 kumsahau mtu ambaye yani nampenda sana, kwa sababu by the time unafika miezi 6 kuna vitu vingine vingi unafanya. Na uwaga kama nikiachana na mtu ambaye nampenda sana, ambao nilikuwa na mipango nayo na nini, huwa najaribu kujidistract na vitu vingine, yani kuingia kufanya vitu vingine ili nisichukue muda mwingi sana kumfikiria yule mtu, kwa sababu ukikaa tu unamfikiria yeye hautapona.
Kumfikiria yeye. Hautaweza kumsahau.
Inabidi uchukue steps kumsahau yule mtu, yani you have to, inabidi you have to force yourself kuchukua steps kumsahau yule mtu. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya. Unaweza ukasoma makala nyingi sana ambazo zinaelezea ni jinsi gani unaweza ukamsahau mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, mtu ambaye ulikuwa unampenda, labda mtu ambaye ulikuwa naye kwenye ndoa na vitu kama hivyo. So mimi huwa napenda kujidistract na vitu vingi sana ili akili yangu ishift. Unajua akili ni very powerful, unavyoipeleka na yenyewe ndio inavyoenda, lakini ukikuwa kwenye swala la hisia it's very hard ku distract.
Inaenda hivyo.
Unaweza ukadistract ukakaa dakika 2 yule mtu akakujia tena, kwa sababu ni mtu ambaye yuko moyoni tayari, yuko kwenye akili ukamfikiria. Lakini if you're busy, una vitu vingi sana, yani unajishughulisha na vitu vingi sana, by the time unakuja kumaliza vitu uko hoi, umechoka, hata muda wa kumfikiria hupati. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, before you know it ukija kuamka tayari yani unasema he, hivi mbona hata simfikirii, labda amekuja mara moja kwa wiki, you're like he, hata simfikirii.
Sio kila saa unaingia Insta.
Kumbe
Mwisho
Namsahau hivyo.
ndo muda, ndo ngazi, step kwa step, yani ndo ngazi kwa ngazi, si ndio?
wa siku siku zina
Yani mpaka unaenda unamsahau. But kusema kweli, yani ukweli, truth be told, ukiwa na mahusiano kwenye na mtu mmeshibana, mko na mipango, mnapendana sana na nini, inachukua muda kidogo kumsahau.
Kwa muda kabisa.
Nawaza hapo Boke ulichokisema kwamba inategemea na umri ambao ulikuwa nayo yule bwana. Huyu aliokuwa naye bwana miaka 20 inakuwaje katika miaka nusu kwa nusu pale, 10 kwa 10?
Na subiri nikwambie, mimi wazazi wangu wako separated, yeah? Wame separate toka mwaka 2004. Naomba nikwambie huu mwaka gani?
20.
2020.
2020. Story za mama yangu ni baba yenu, baba yenu.
Ni baba.
Yaani uwaga akianza tu baba yenu nachukua simu, hello, naondoka. Kwa sababu tu story au umeongea na babako?
Bado anampenda.
Ndio nimeongea. Ah, okay. Akisikia baba anauma, nasikia babako anauma. Wao hawaongei by the way.
We.
Oho. Nasikia babako anaumwa. Ndio mama anaumwa. Anaumwa nini? Yaani bado.
Bado ana mapenzi yale jamani.
Sijui unaelewa?
Ndio na nawaza, yani mtu alopenda
Bado. Na toka kipindi hiko hakuwahi kuwa na mtu mwingine kwenye maisha yake. Kwa hiyo bado. So I'm thinking kwamba huyu ni mtu ambaye walianza toka mama na miaka labda 20, 21 kwenye mahusiano, wamefunga ndoa, wana watoto na nini.
Kwa miaka 50 sasa.
Ni ngumu sana ku
Watoto
Basi atakuwa mpaka
move on.
mmeshakuwa, mwezi mkafanya chochote kile mkawaunganisha baba na mama, mmeshakuwa sasa hivi Boke.
milele yake itakuwa hiyo.
Hawataki.
Sijui unanielewa?
Yaani nani ambaye hataki
Alafu hiyo
Hawataki wote,
wote au?
ni another topic tutaitengeneza hiyo.
hawataki. Hawataki.
Ya, watu mshafika hatua zima, yani
Yes.
Hawataki
Mnaachana
mnaachana kwa kitu
jamani.
nini sasa
gani?
Hey, hey.
mnaachana?
Mlikopitia huko.
Subiri.
Another topic.
Mnajua kitu kinaitwa ego. Ego. Yaani ile ego afu pride. Naomba nikwambie mimi wazazi wangu wana ego na pride kila mtu. Yaani ni hatari. Sasa ile ego and pride wakaicombine afu wakatutengeneza sisi. Sasa imagine sisi tuna ego na pride za wote wawili. Ni hatari manne, hatari.
Do.
Shida.
Mimi nakupenda hivi, simu sikupigi, message sikutumii. Nitajifungia na nitalia.
Basi.
Situmi message, sipigi simu. Nipige simu nikuonyeshe eti mimi nakulilia wewe.
Ndio.
Awe, thubutu.
Kikubwa ni kucontrol hisia zetu
Sio.
Sio wengine ni kulia tu jamani, mbona
jamani.
Na hiyo ni topic ya siku nyingine.
hivyo?
Umeelewa? Hiyo ni topic ya siku nyingine.
Kwa kweli.
Lakini tukumbuke kwamba soga yetu hii inaletwa kwa hisani kubwa kabisa kwa udhamini mkubwa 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 wa Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi, wanatumia vitu vya asili, wanatumia mazao ya nyuki, lakini wanatumia mafuta ya asili pamoja na matunda kuhakikisha kwamba ngozi yako, nywele zako, meno yako, vyote vinakuwa na afya wakati wote. Kwa hiyo mimi nakuomba watembelee kwenye kurasa zao za Instagram, utajua vitu vingi sana. Kurasa zao ni Instagram pamoja na Facebook ni Grace Vipodozi, lakini YouTube sasa huko ndo mafundisho mengi sana ya vipodozi vyao vya aina nyingi. Ukiangalia hapo utaviona vipo. Kuna sabuni, kuna lotion, sijui kuna dawa ya meno. YouTube ni Grace Asili Yangu ndo wanapatikana huko, unaweza kwenda, lakini pia unaweza ukawapigia namba ya simu. Kuwapigia simu ni 0758999993 au 0782805777. Nataka niende ukurasa wetu wa Instagram @DadasTVShow tuone nyinyi mmetuambia inachukua muda gani kumsahau mpenzi wako, kwa sababu najua mtakuwa mna mengi sana ya kuongea given the fact hii topic ni noma sana. Okay. Moshi Town anasema nikipata tulizo tu hapo hapo namsahau, which is true.
La moyo wake.
Pia wanasema kwamba ukitaka kumsahau mpenzi aliyepita, kama unataka kwenye mapenzi aliyopita ni nenda kwa mwingine, lakini hiyo inaweza kawa pia ina hatari baadaye, ila kwa mwanzo itakupa kipozeo fulani hivi usahau, itakudistract, ila baadaye inaweza kawa na athari.
Mwingine tena.
Lea Mbega anasema mwaka mmoja na nusu. Paldo Senoga anasema inategemea alikuwa na mapenzi ya aina gani, ila kama ni apecha lolo hata wiki haifiki na kwa nimemsahau. Kulwa Imran anasema mimi nikimpata mtu mwingine ambaye atakaa nafasi ya yule na nikahisi tena na vitu zaidi ya yule namsahau kabisa. Yasini Swai anasema dadas jamani, ametusema hapa kitu sio dawa ya mswaki ni dawa ya meno. Tunakwambiaga kila siku mazoea ya kusema dawa ya mswaki. So tunajaribu kwaje kusema dawa ya meno. Ndio maana unaona mtu akisema dawa ya mswaki tunarudi dawa ya meno. Umeona? Kwa sababu Watanzania wengi tunasema dawa ya mswaki.
Mazoea na tabu jamani.
Unaona? Which is wrong. Nakubali kabisa Yasini. Kipwinto anasema kwamba inategemea na aliyokufanyia. Mfano kakupa mtoto, hata upate aliyekutuliza vipi, bado kopi ya mtoto itakukumbusha juu ya mpenzi wako wa zamani. Benedict Lucas anasema inategemeana na mlivyokuwa mkiishi naye, pengine hata wiki haifiki itakuwa nimeshamsahau. Dora Flo anasema dakika 0, yani dakika 0 tu, yani hata sichelewi. Dora.
Huyu muongo.
Gift Peter 28 anasema mimi wiki tu. Bazo Kasha anasema mimi ni wiki 2. Rahma Mbaraka anasema inategemea na nafasi gani ulimpa, unaweza ukamsahau kwa haraka kama hukumuamini kupitiliza, kama hutaumia sana, lakini kama ulimwamini na ukampa nafasi ya juu zaidi itakuchukua muda mrefu sana.
Kabisa.
Official Michael anasema nadhani ukipata mtu mwingine anayejali zaidi, labda hiyo inaweza ikachukua muda mfupi. Noel Mrema anasema inategemea mliachana vipi. Kama kwa ubaya siku hiyo hiyo unamsahau, lakini kama mliachana kwa wema inakuwa ngumu sana kumsahau. Lucy Dan anasema mimi napenda tukiachana tu nipate wa kureplace. Anasema huwa namsahau, yani anataka hapo hapo bandika bandua, si ndio?
Katisha.
Agnes Mcha anasema nikimpata anayenipenda tu namsahau. Basi endeleeni kututumia comments zenu kupitia akaunti yetu ya Instagram ni @DadasTVShow, lakini akaunti yetu ya Facebook ni facebook.com/eatv.tv. Make sure unaenda YouTube channel yetu ya East Africa Television, pale una subscribe na unacheki vipindi vyetu vyote vitakuwepo pale. Tunarudi na soga ya pili. Hii ni Dadas ya EATV.